Naam, assalamu alaikum. Karibuni Safina High School. Namba yetu ya WhatsApp ni 0717588568. Ukitaka usaidizi katika somo lolote la KCSE tujulishe, tuangalie namna ya kukusaidia. So leo inshallah tunataka tufanye mazoezi ya Arabic oral exams, ikiwa watu wataanza mtihani this week inshallah. Kuna wengine watafanya kesho, kuna wengine watafanya kesho kutwa, and for the rest of the week tutakuwa tuko katika mtihani wa Arabic oral, wengine wakiwa wanafanya French oral, wengine wanafanya German oral exams. So mitihani kama haya huwa ni foreign languages hizi, ingawa kwa wengine sio foreign kwa sababu wako na uhusiano nazo, lakini zinakuwa treated as foreign languages in Kenya. Kwa hivyo kwanza nataka niwatie morali wanafunzi, mujue kwamba mtihani sio mgumu, ni wewe tu uwe na confidence ya kuweza kuuface. So nawatakia kila la kheri inshallah, watakaoanza mtihani leo na watakaoanza next week na watakaoanza tarehe 3, tunawatakia kila la kheri, mufanye mitihani na Mungu awatilie baraka katika mitihani yenu na katika results zitakazotoka hapo. Okay, so Mungu awabariki masomo yenu. Wacha tuanze maelezo. Pepa yenyewe ya oral huwa inakaa vipi jamaa? Pepa inakaa hivi. Kwanza utapawa passage kama hii uisome. Kwa mfano, an-nassul awwal, passage hii ya kwanza. Az-zara'atu ama az-zira'atu hiya amaliyatu intaji al-ghidai wa ghairiha min as-sila. So tumeambiwa hapa kwamba passage ya kwanza hii inazungumzia ukulima. Ukiangalia passage iliyokuja siku ya pili nayo pia ilikuwa inna tatawur al-kabir alladhi hadatha fi ziraa. Unaona inazungumzia maendeleo yaliyotokea katika nini? Ziraa, katika ukulima. Tukienda siku ya tatu nayo pia mambo ni kama hayo. Liziraati ahamiyatun kabiratun fi Kenya. Hii inazungumzia ukulima ndani ya Kenya. Unaona topics zinafanana eh? Kwa wale watakaofanya Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday na Friday, maswali ni yale kwa yale tu, yanabadilishwa lakini yanafanana. An-nasu rabi hivyo hivyo, aziraatu min ahamil anshita. Unaona bado inazungumzia ukulima. Ukienda siku ya tano nayo pia bado wale watakaosoma, unaona bado inazungumzia ukulima. Alafu passage yenyewe nafikiri ukiiangalia unaona hata hii inapokuwa ni ndefu, si ndefu hivyo. Ni kitu ambacho kwanza imetiwa fatha na kasra na dhumma, imetiwa irabu zake zote. Unaweza ukaisoma kama vile unavyosoma Qur'ani, na kama haukuelewa yote utaelewa baadhi yake. Sawa? So nataka muzoee kwamba hii kazi itakuwa rahisi kuisoma, ni wewe tu uwe na confidence. Kisha maswali sasa yanaulizwa vipi? Tuangalie hii marking scheme. Al-as'ilatu hawla an-nass al-awwal, maswali kwenye nasi ya kwanza. Mwaikumbuka an-nass al-awwal ilivyokuwa imekaa? Hebu tuirudishe hapa juu tuisome. An-nass al-awwal, passage ya kwanza. Passage ya kwanza ilianza az-zira'atu hiya amaliyatu intaji al-ghidai wa ghayriha min as-sila. Wa qadiman kanat az-zira'atu ta'ni ilmu zira'ati al-aradhi. Sawa sawa. Sasa hapa swali la kwanza likaulizwa nini? Ma hiya ziraa. Unaona swali hilo? Swali liko direct, ni wewe tu uwe na confidence ya kulisoma lile pepa lako mara mbili tatu, ili unapoulizwa unaifungua pepa, unatafuta jibu liko wapi na unalijibu.
Na siri yake mara nyingi swali la kwanza utaona nayo majibu yake yako juu juu, swali la pili itakuwa linashuka hivyo. So utaulizwa maswali matano na haya maswali matano yote yamebeba 2 marks each. Alafu utaisoma hii passage. Mara nyingine itakuwa ni 5 marks kusoma, lakini mara nyingi huwa ni just 2 marks, usikizwe ukisoma kuanzia juu mpaka chini. Kwa hivyo maswali yote hayo yakikamilika kwenye hii passage utakuwa umepata 12 marks. Kisha maswali yanayofuata sasa itakuwa nini? Kutakuwa na asila shafawia, maswali ya orals. Kwa mfano tumeulizwa hapa katika mwaka huu wa 2021 tumeulizwa nini? Min ayi shay'in tusna'u sufun, inatengezwa vipi ama inatengezwa kwa vitu gani? Asufun, majahazi, masafina. Na nyinyi kwa sababu ni wanafunzi wa Safina, mkiulizwa min ayi shay'in tusna'u sufun, hamwezi kushindwa kujibu, mutaflotu hapo. Nyingine unaambiwa udhkur ithnaini min al-ashyai allati yasta'miluha al-fallahu, taja mambo mawili ama vifaa viwili ambavyo vinatumiwa na nani? Vinatumiwa na alfallahu, mkulima. Nyingine umeulizwa ma faidatu safar, ni nini faida ya safari? Nyingine tumeulizwa tarjim ma yali ila lughati al-arabia, translate this into the Arabic language. Na swali limekuambia I have to help my friend in class. So natoa pongezi kwanza kwa wenye kuseti mtihani. Huu ni mtihani mzuri sana, ni ule ambao by the time ukimaliza syllabus ya KCSE Arabic paper 1, paper 2 na paper 3 unakuwa uko na ufahamu mzuri wa lugha ya Kiarabu. Na kwa mfano baada ya hapo wewe kukizungumza na kukitumia katika matumizi mbalimbali ya Kiarabu itakuwa ni rahisi kwako. Tuko pamoja? Kwa hivyo congratulations kwa wenye kuset hii syllabus na wenye kuset hii exams. Ikiwa mnataka kuwasiliana nasi mtatupata kwa 0717 588 568. Hii ndo namba yetu ya WhatsApp. Sisi tuko hapa Safina High School, Old Town, Mombasa, Kenya. So now can we look at the exam please, tuielewe ilivyokaa, tupate kuichambua kwa undani. Unaona maswali kama haya shafawia, oral questions ukiyataka, kumbuka kwanza ukiingia kwanza utaulizwa maswali ambayo hayana marks. Kwa mfano utaulizwa yabda'u almumtahinu bi as'ilatin 'ammatin ma'a talib, anauliza maswali general. Kwa mfano utaulizwa ma ismuk, ni nini jina lako? Mata tatanawalu wajibatul futur, unakula saa ngapi breakfast? Ma hiya lughatu allati tuhibbuha, ni lugha gani ambayo unaipenda? Man ustadhu lughatul arabia, ni nani ustadhi wako labda wa lughatul arabia? Na unaambiwa malhudhu ama mulahadha, la tamnahu litalibi daraja. Hizi questions unatakazoulizwa ni za kukutia morali tu, hazina marks. Lakini kisha yaqra'u talibu an-nassu amama al-mumtahin wa yu'tihi darajataini idha kanat qira'atuhu salima wa nutquhu sahiha. Utaisoma ile nas, ile text. Nikumbuka hii text jamaa ilivyokuwa imekaa, an-nassul awwal, the first text. Ukiisoma hii text kama uko sawa kabisa, unajua kusoma, tayari ushakula marks zako mbili ama marks zako tano mara nyingine. Kisha yuwajjahu almumtahinu ama yuwajjihu almumtahinu litalibi khamsatu as'ilatin, utaulizwa maswali matano haula nasi, zilizotoka pale pale kwenye annas. Wayamnahuhu darajataini likulli ijabatin sahiha, na atam award atampatia 2 marks for every correct question. Kama hiyo ndio ilikuwa marking scheme ya 2024. Alafu mwisho yuwajjahu ama yuwajjihu almumtahinu litalibi Arba'ata as'ilatin shafawiyatin, utaulizwa maswali manne ya oral questions muhaddada, ambayo yalikuwa yashapangwa, kisha utapata 2 marks for each question. Sawa hiyo? Maswali kama hayo ya oral mumeona yalivyokuwa pale anakuja. Madha ya'malu najjar, unaona kama hapo umeulizwa anafanya kazi gani carpenter. So kwa lesson yetu ya leo inshallah tutaangalia hizi questions za oral, lakini kwanza tupitie hii passage moja tuisome pamoja, kisha tuangalie maswali yake. Je, ni magumu kuyajibu ama ni mambo ambayo yanafanyika? So tusome questions alafu tutaisoma passage. Al-asilatu hawla an-nass al-awwal. Kwanza tumeulizwa ma hiya ziraa, ni kitu gani ukulima? Jibu lilikuwa kwenye passage, az-ziraatu hiya amaliyatu intaji al-ghadai wa ghairiha min as-sila. Swali la pili, kam nisbatu al-amilina fi ziraati fi al-alami, ni ipi nisba ama ni ipi percentage ya amilina fi ziraa, wenye kufanya kazi katika ukulima? Hasaba al-ihsaiya, kwa kulingana na vipimo vilivyofanywa vya research, tukaambiwa hapa tuna nini? 42%. Maswali yote na majibu yako katika an-nasul awwal. Tuisome pamoja an-nasul awwal. Az-ziraatu hiya amaliyatu intaji al-ghadai wa ghairiha min as-sila. Tuko pamoja sio jamaa? Tunaanza kusoma hapa eh? Wa qadiman kanat az-ziraatu ta'ni ilmu ziraati al-aradhi faqat, walakin az-ziraatu al-an, lakini ukulima siku hizi ta'ni jamia al-anshitati al-asasiyatu ama al-asasiyata liintaji al-ghidai bima fi dhalika tarbiyat al-mawashi wad-dawajin, sio tarbiyat al-mawashi wad-dawajin, kufuga flock of sheep ama flock of yani cattle, wad-dawajin, na pia kufuga kuku. Wa athbatat al-ihsaiyat anna 42%, kwamba 42% min al-amilina fil alam ya'maluna fi majali zaraa. Kisha walizaraati fawaidu kathiratun, iko na faida nyingi, minha taqlilu nisbati thaluth fil hawa, wa tanqiyatuhu, inasafisha hewa, wa ziyadatu nisbati al-oxygen fil jawi, inazidisha oxygen katika hewa. Unaona hiyo katika anga. Wa ziraatu al-ashjari washujairatu, kupanda miti na mimea, tahdhifu ila tahsini ama tahdifu, inaelekea inalenga goal, ila tahsini dhurufi albia, kama ta'malu ziraatu ala tahkimi harakati alhawa. Albi'atu ni mazingira. Wa darajati rutubati fil jawi mimma yaj'alu sukana yastash'iruna birrahati nafsiyya min khilali istinshaqihim alhawai aljayid alladhi ya'ti min alashjari ghairiha min annabatat. Kwa hivyo utasikizwa tu vile unavyosoma na ufahamu wako wa juu juu wa hii passage, kisha maswali yatakuja pale pale. Ila madha tahdhifu ziraati alashjar, utaisoma question ama utasomewa question kwa mdomo, kisha wewe utafungua hapa utaona, oh, hii hapa tahdifu iko wapi? Tahdifu ila tahsini dhurufi albia. Utaiona passage, answer iko wapi, utarudi utajibu. Kwa hivyo tahdifu ziraati alashjar washujairat ila tahsini, naona hiyo hapo answer, ila tahsini dhurufi albia. Kwa hivyo unasikizwa tu, unajua kusikiza na kusoma, unaelewa juu juu yanayopita, yani sio kitu kigumu wewe kusoma na kujibu yale maswali. So I want you to have full confidence, Ujue pepa itakuwa rahisi kwako inshallah, kama umekuwa ukipitia Arabic na umekuwa class mwaka huu. So annasul awwal ndo hiyo kwa wale ambao wanaitaka. Annasu thani hii hapa, mweza ipiga screenshot muka practice kuisoma, ama mukaituma kwa group. Baada ya kutumwa kwa group mukaisoma orally, mukajisikiza munajua kusoma ama mna matatizo. Sawa, mwambie mwenzako akusikize unavyosoma, ujijue kama una matatizo ama unahitaji correction ama uko sawa. So annasu thalith hiyo hapo, text ya tatu unaweza ukaisoma. Alafu text ya nne hii hapa, alafu mwisho iliyotestiwa Friday yake hiyo ndo text ya tano hii hapa. Kwa hivyo zisome please, uzipitie, kisha tufanye pamoja sasa majibu yake haya hapa. Kwa hivyo annasul awwal tumeiangalia, annasu thani majibu yake haya hapa, ukiwa unayataka piga screenshot. Otherwise zote unaweza ukazipata kwenye hii site inaitwa nini? easyarabic.com. Utazipata zote for free. Sawa? Ukiwa unataka notes zao zingine sasa ndo unanunua. Kwa hivyo hiyo hapo tumeiona. Ehe, annasu thalith majibu yake haya hapa. Jipime, jiangalie, ulikuwa unaweza kuyajibu maswali kama haya. Unaona kama siku ya kwanza uliulizwa kumetengezwa kwa nini meli, leo utaulizwa imetengezwa kwa nini viti. Maswali yale kwa yale tu, ambayo ndo haya kama haya mwalimu wa Memon ama walimu wa Sheikh Khalifa ama walimu wa hizi skuli ambazo ziko vizuri kwenye Arabic wameset maswali kama haya ya kukusaidia zile 8 marks uzipige zote. So tutayasoma haya maswali sasa hivi. Ehe. Kwa hivyo text ya tatu hiyo hapo, majibu yake. Wapi text ya nne? Text ya nne hiyo hapo, majibu yake. Annasu rabi, text ya nne majibu yake hayo hapo, screenshot uyapitie, tuma kwa group, fanya mazoezi na wenzako. Alafu text ya tano hawakuweka, kwa hivyo hapo na sisi pia mutatusamehe, hatuwezi kuwaletea kwa sababu faqidu shay'i la yu'tihi, ambaye hana kitu hawezi kukipeana. Ehe, jamaa, sasa turudi kwa haya maswali shafawia, if you are ready. Oral questions. Sawa? Oral questions ya kwanza tushaangalia oral exam imekaa vipi ile inayoletwa, kisha tumesema baada ya kupawa hizi nusus ambazo ziko na 12 marks, hizi ziko na how many marks jamaa? Hizi zitakupatia 12 marks. Kuisoma passage na kujibu maswali yake itakupa 12 marks. Alafu the remaining 8 marks ndo utakuja sasa kuzitoa hapa. Are we together? Haya. So maswali yanakuja kama ma ismuka, ni nini jina lako? Kamis saati al'an, ni saa ngapi? Kamis saatu al'an ni saa ngapi? Kaifa halul jawi al'an, hiyo maswali yale ya kukutia morali tu, kukuchangamsha. Kisha sasa unaanza kuulizwa maswali kama madha turidu an takuna fil mustakbal, hiyo bado pia ya kukuchangamsha. Lakini sasa ukianza kuulizwa kazi za watu, wanatumia vifaa gani, ukiangalia angani unaona nini, wakati wa kula unakutana na vifaa gani. Ukiona sasa hiyo sasa inaanza kukuuliza nouns nyingi nyingi, ujue sasa haya ndo yale maswali yako unayotakikana kupiga kwa uhakika. So kaifa halul jawi al'an, madha turidu an takuna fil mustakbal, unataka kuwa nini katika future. Madha ya'malu an-najjar, anafanya kazi gani carpenter. Wamal adawatu allati yastakhdimuha. So nayapitisha haya maswali polepole upate kupiga screenshot, upate kupiga screenshot na pia upate kuangalia majibu yake. So hapa kwanza kulikuwa na maswali, alafu baada ya maswali yatakuja majibu yake. So maswali ni kama haya, unapiga pause ukiyajaribu. Idha dakhalta fi suqil khadrawat, mal khadrawatu allati yumkinu an taraha, ukiingia soko la vegetables, ni vegetables gani unaweza kuziona?
Na huku mbele majibu yake yako, kwa hivyo usio na wasiwasi, wewe yasome tu kwanza haya maswali uzoee kuyatamka, kisha huku chini utaona majibu yake. Na ukitaka translations unaingia Google, una search neno na maana yake, ama unaingia kwa group unauliza wanafunzi wenzako watakusaidia kuyajibu. So maswali ni kama haya, page 4 of 22 hiyo, maswali mengi lakini yale kwa yale tu. Ukitaka mahali unaweka pause, unapiga screenshot. Maswali ni kama haya. Ona sasa hapa majibu yanaanza. Mata tudhakiru durusaka, unapitia saa ngapi lesson zako? Kaambiwa hasaba ijabati talib, inategemea yule mwanafunzi anapitia saa ngapi, labda fi lail ama fi saati al-ashir, sio saa ngapi, asaati al-ashira ama asaati athamina, inategemea ni wewe tu unaifanya kazi saa ngapi, usiku, mchana, asubuhi. Limadha tazuru tabib, kwa nini unamzuru daktari ama kwa nini unamzuru tabibu? Liatalaqa alilaja au hasaba ijabati talib, ili nipate matibabu ama kwa sababu yoyote ile ambayo mwanafunzi atajibu. Sawa hiyo. Maswali na majibu ndio haya eh? Maswali na majibu yake ni haya. Ikiwa yanakusumbua, tutafute kwa WhatsApp, tukuweke kwa group, ufanye mazoezi na wenzako, inshallah utapata usaidizi mzuri sana. Kwa hivyo piga screenshot hizo. Maswali ni kama haya, maswali ni kama haya. Ma daurul abi fil aila, ni nini kazi ya baba katika familia? Kaambiwa huwa rasul aila, yeye ndiye kichwa cha familia. Wa huwa almas'ulu anha iktisadiyan wa ijtimaiyan. Yeye ndo anayeulizwa ama yeye ndiyo mas'ul katika masuala ya kiuchumi na masuala ya kisocial. Hasaba ijabati talib nini? Kam khalan indaka, uko na maanti wangapi? Maswali kama haya tu jamaa, maswali rahisi rahisi eh? Ni wewe uyasome uyazoee. Hiyo page 10, page 11. Udhkur thalathatan mimma yujadu fil matbakh, taja vitu vitatu vinavyopatikana jikoni. Maswali rahisi sana. Ma amalul hakim, ni ipi kazi ya judge? Kwa hivyo kama umesoma Kiarabu, haya maswali utayaenjoy, rahisi sana, raha sana. Maswali ya oral ni kama haya. Ma ismu al-eid alladhi tuhtafalu fi 12 min kulli am, tarehe 12 kila mwaka ya 12 12, December 12, Eidul Hurriya, Jamhuri Day hiyo, sio? Ma atharu lughati al-arabiyya fi qarati Ifriqiya. Maswali ni yale kwa yale tu, very simple. Ukiyapitia haya yote, kama ni haya ya Memon ama yale ya Sheikh Khalifa ama ya shule zingine, ukipitia haya maswali utaona yanajiregelea yale kwa yale. Kwa hivyo hiyo ni page gani? Tuko page 16 out of 22, tunaelekea kumaliza. Maswali ni mengi, lakini hautaulizwa yote, utaulizwa kama matatu au manne tu ya kukutia morali, uyajibu uonekane kweli wewe unakielewa Kiarabu. Yaani hii ndo pepa ile ambayo kupiga 20 out of 20 ni rahisi. Ukianguka sana ni umekosa maswali mawili au matatu, lakini kumbuka bado marks ni nyingi. Hii ni paper 1, ikiingia paper 2 utakuwa umeshika kasi sasa. Paper 2 na paper 3 una vitu vingi vya kukusaidia ukapita. Maswali kama French, papers kama za French ama German ama Arabic mara nyingi huwa sio ngumu kupita, ni wewe tu ujikakamue kidogo, inshallah Mungu atakusaidia. Unapiga screenshot haya maswali, sio? Madha ya'malu al-khabbaz, anafanya kazi gani beka? Wa mal adawatu allati yasta'miluha, na anatumia vifaa gani? Kwa hivyo maswali ni kama haya. Pengine siku nyingine tutayasoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho tukiyachambua, ili watu wanaofanya mitihani miaka ya mbeleni inshallah Wawe na raha katika kurevise haya maswali ya oral. Page 21 of 22 inakwenda kwisha hiyo. Page 22 hiyo. Unaulizwa nini swali? Idha dakhalta ila suq, ukiingia sokoni, madha yumkinu an tara, waweza kuona vitu gani? Majibu yake ni kama haya: yumkinu an ara alkhadharawat. Kwanza naweza nikaona vitu gani? Greens, mithla altamatim walbatatis walbasal wathaum walmalfuf, yani vitu yale kwa yale. Sawa jamaa. So hii ilikuwa prepared by Ustadh Ahmed Talal, Mungu ambariki, ustadhi wa Memon huyo. Sisi tumeiokota online tukasema na nyinyi mufaidike nayo, kwa sababu mkienda kuingia kwenye mtihani wa oral muwe na full confidence ya kwamba hii pepa inafanyika. Mkitaka mazoezi zaidi tutafuteni kwa WhatsApp 0717 588 568. Kama inayokusumbua ni maths, kama inayokusumbua ni Arabic, kama ni chemistry, kama ni biology, kama ni physics, kama ni history, wewe tutafute tu, inshallah tuko tayari kusaidiana na nyinyi. Kwa hivyo mpaka hapa tunawaambieni shukran kwa kuungana nasi. Mungu awabariki. Na leo nitawaandikia ahsantum kwa lugha ya lugha yao wenyewe. Kwa hivyo ahsantum, ahsantum.